Okay, let me pick up the call. Yes, hello. Yes, Anthony Mlelwa speaking. Yes, Tris Magno also is my name. Okay. Ah, Inkryptus actually unaweza ukaipata kupitia Play Store ama App Store. Unaweza ukaingia tu App Store ama Play Store alafu search hapo INKRYPTUS. INKRYPTUS. Yes. O, una search hapo alafu utaipata hiyo application ina logo kama ya Crown hivi, au unaweza ukatembelea website yetu www.inkryptus.com ukadownload wallet then ukapata services zote nzuri ikiwemo kutunza sarafu zako, kuswap sarafu moja na sarafu nyingine, lakini bila kusahau flagship service ambayo ni kustake. Una stake na unapata passive income kutokana na coin ambazo unazimiliki, alafu risk yake ni ndogo sana, kwa sababu tuseme challenge ya biashara ni hizo price fluctuation peke yake, lakini hakuna kitu kingine tofauti na hicho. Yeah, of course unaweza ukatutembelea kupitia ofisi zetu za Dienacademy kwa sababu Inkryptus ni partners wetu. Ukaja hapa ofisini ukapata elimu sio tu ya Inkryptus, lakini ukapata elimu jumla kuhusu mambo ya blockchain, cryptocurrency pamoja na emerging technologies kwenye mambo ya digitalentrepreneurship, alafu pia ikakusaidia kufanya maamuzi sahihi kujua kama ni biashara ambayo inakufaa au la. Yes, karibu sana, karibu sana. Yeah, tuko Ubungo Plaza hapa first floor. Ulizia tu ofisi za Dienacademy. Yes. Haina shida. Karibu sana. Okay. Yes, actually, let me put my phone in silence. Silence. Yes, welcome. Actually, I was about to give you the very important highlights, but the call came in, so kama kawaida natakiwa tu attend wateja wetu. So leo kuna highlight muhimu sana ambayo ningetaka kushare na nyinyi. Kwanza kabisa, ushawahi kusikia kitu kinachoitwa, watu wanasema kwamba mimi nataka kutumia wallet fulani kwa sababu haina CEO. Nataka kutumia wallet fulani kwa sababu haina wamiliki. Lakini I don't know watu huwa mnaamini vipi, lakini kwa hali ya kawaida, do you think kuna kitu ambacho kina exist duniani hapa from nowhere, kwamba kitu ni cha teknolojia kwamba lazima kiundwe halafu kina exist from nowhere, na unaamini kabisa kwamba hii wallet haina CEO au haina watu nyuma yake, yani is it existing from heaven or how does it work? Okay, wacha nikwambie tu ukweli. Watu wengi wanaamini kwamba decentralized wallets ni wallet ambazo hazina core developing team wala hazina strategist wala hazina core operators ambao wanahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Well, that is what they think, lakini kiukweli katika hizi wallets ambazo tunazitumia kutunzia sarafu digitali ziko centralized, ambazo zenyewe of course zinaeleweka kabisa kwamba zinaendeshwa vipi, CEOs, ukikosea password unaweza ukarudisha. Lakini leo nataka kuzungumzia kuhusu decentralized wallets. Hizi ni wallet ambazo actually ziko more of customers oriented services kuliko kuwategemea zaidi co-founding team. Yaani kwamba co-founding team na customers hawana connection ya moja kwa moja ya namna gani wanatumia ile platform. Nadhani hicho ndio kinachofanya labda watu wahisi kwamba labda pengine hakuna CEO wala hakuna co-founding team or whatever. Lakini in real sense we have to understand kwamba hizi projects zote zimetengenezwa na watu na kuna watu ambao wana oversee kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Tutatoa mfano mmoja, kwa mfano Trust Wallet ni wallet ambayo ni famous sana. Sio kwamba haina CEO. Hii wallet kwanza imekuwa founded mwaka 2017 na jamaa mmoja anaitwa Victor Rodchenko, lakini mwaka 2018 wakati Binance wameinunua hii wallet, aliyekuwa vice president wa marketing mdada mmoja anaitwa Ewon Chen ndo akapewa CEO wa hii wallet, mpaka leo ni CEO wa hiyo wallet. Kwa hiyo services ambazo zinaprovidiwa pale of course hazihitaji wewe uongee na customer, hazina customer care service kwanza, na hata ukipoteza password zako hawezi kukusaidia kurecover. Kwa hiyo ni wallet ambazo mostly huwa tuna recommend watumie wale watu ambao wana uzoefu wa kuzitumia hizo wallets, lakini si kwamba nyuma yake hakuna watu. Wapo watu ambao wanasimamia kuhakikisha kitu kinakwenda sawa, ila huwa wana utaratibu wa kukaribisha community ya madevelopers kutoka sehemu tofauti tofauti duniani freely, wakaja pale wakajoin kwenye ile community pool ya developers, wakatoa mawazo yao, kwa sababu coding za ile wallet huwa zinakuwa ni open source. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kuja pale kuchangia wazo lake, kama likipigiwa kura likapitishwa, then linahamishiwa kwenye main database ya kodi ili kuweza kuimprove performance ya ile wallet husika. Lakini pia kuna wallet nyingine inaitwa MetaMask. MetaMask ni moja kati ya wallet famous sana, na hii wallet actually watu wanasema kwamba haina CEO, haina wamiliki whatever, lakini tujue tu kwamba MetaMask ni moja hapo kati ya project ambazo zimekuwa initiated au incentivized na hii kampuni ambayo tunasema is a leading blockchain and web3 technology company inaitwa ConsenSys, ambayo hii iliwachagua watu wawili, mmoja anaitwa Dan Finley na mwingine anaitwa Aaron Davis, waweze kuwa strategists na kuoversee operations zote za MetaMask kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Japokuwa kama nilivyosema, huwa wanakaribisha developers kutoka sehemu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wana provide update na kupata mawazo kutoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuimprove zile services, kwa sababu ni customer based services au ni customer oriented services, kwa sababu hakuna mawasiliano, hakuna customer service pale, hakuna nini. Basi wanajaribu kutengeneza mazingira mazuri kuhakikisha kwamba watumiaji wanaweza kunufaika na kupendezewa na huduma ambazo wanakuwa wanazipata pale. Lakini bear in mind kwamba kuna scenario ambazo huwa zinatokea kwamba wakati mwingine tukakaribisha ma developers kutoka sehemu tofauti tofauti, na lazima tujue kwamba hizi watu huwa zinakuwa zina roadmap na kwamba zinatakiwa zisitimize kitu gani, vision yake ni kitu gani. Kwa hiyo ma developers wanakuwa na ile tunasema ile na foundational roadmap structure ambao watakuwa wanaifanyia modification, si kwamba huwa zinaanza tu from nowhere. Kwa hiyo wale ma developers ambao wamekaribishwa, ikitokea kama watu wametoa mawazo, kwa mfano mimi nikawa mmoja ka developer nikatoa opinion ya kuweza kumodify kitu, lakini labda pengine the core developing team wakawa hawajawa tayari kuipitisha lile wazo langu, lakini kuna baadhi ya madeveloper within the community pia wakawa wamependa wazo langu, kwamba kwa kuna mgawanyo, basi kinatoka kitu kinachoitwa fork. Kwa maana forking ni ile process kwa kwamba tunachukua kitu ambacho kipo tunakimodify kuleta kitu kingine ambacho tunaweza tukakipa jina jingine, lakini prototype ni ile ile ya kitu cha kwanza. Kwa hiyo hiyo hii inatokeaga, ndio maana unakuta kuna decentralized wallets nyingi sana. Mtu anasema kwamba alikuwa ni mmoja kati ya madevelopers wa Trust Wallet, sasa ameanza wallet yake. Hii tunaona kama kwamba kuna kupishana kimawazo, kwa mtu anaona bora sisi tuendeleze hizo wazo letu, tu modify hizi code zilizokuwepo, tuongezee na wazo letu, tutengeneze wallet nyingine. Nyinyi ambao mmekataa, haya, endeleeni na wallet yenu. Hiyo kitu inatokeaga kwa sababu it's a free community ambao wana maamuzi wanaokuwa wanataka. Lakini pia at the end of the day, mfano kama huu wa mambo ya forking ulitokea pia hata kwa Bitcoin. Bitcoin mwanzoni, developers ambao walikuwepo kwenye team, kuna wengine walipata wazo tofauti kwamba labda ni scalability ya Bitcoin, kwamba miamala ambayo inakuwa verified na blockchain ya Bitcoin kwa sekunde moja ni michache. Kwa hiyo akasema kwamba tutanue bandwidth, lakini community nyingine ya developers ilikataa, wengine wakakubali. Kwa hiyo at the end of the day wakaamua kufanya forking, ndio tukapata kitu kinaitwa Bitcoin Cash. Kwa vitu kama hivyo vipo, lakini bear in mind kwamba hakuna kitu duniani ambacho kina exist from nowhere. There must be some people behind ambao wanakuwa na vision, ila tu sasa the modality ya decentralized project zenyewe huwa zinakuwa ni zina base kwenye community decision making, sio kwamba ina base zaidi kwenye founders decision making, lakini still ku oversee operation na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari, kwamba kipi kifanyike, kipi kisifanyike, bado core developing team inakuwa ina power ya kufanya maamuzi pia, japokuwa of course kwa kiasi kikubwa maamuzi huwa yana base kwenye upande wa jamii ya watumiaji zaidi ambao ni madevelopers. Tunazungumzia wale developers, sio watumiaji kama sisi hapa, developers, kwamba wanajua kabisa watu wanahitaji kitu gani, frequent opinions za watu zinasemaje, wanafanya research then wanafanya modification kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini ni kusisitiza tu kwamba hizi wallets za decentralized ni nzuri sana kutumia wale watu ambao wanakuwa na uzoefu. Kama hauna uzoefu basi tumia centralized wallet, kwa sababu hata ukipoteza password unaweza ukarecover. Na pia hizi decentralized wallets huwa zinakuwa zina features chache, alafu even the beauty, they are not that much user friendly, lakini kwa mtu ambaye ni mzoefu anazitumia. Lakini hizi centralized zinakuwa na vitu vingi, zinamodifyiwa na kadhalika, kwa hiyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika engo ambayo ina mvuto na inakuwa ni inamfanya mtumiaji ajisikie vizuri anapokuwa anatumia ile wallet. Kwa hiyo niwakaribishe sana usubscribe kwa channel yetu kwa ajili ya highlights nyingi kama hizi, lakini sio hivyo tu, just in case ikitokea unahitaji kupata elimu kwa mtiririko mzuri wa syllabus, basi tunakukaribisha Ubungo Plaza. Ofisi zetu ziko floor ya kwanza. Ukifika hapa ulizia ofisi za Dienacademy, basi utakuja hapa utapata elimu, utapata mwangaza. Kuna session za bure, lakini kuna session za kulipia pia, kuhakikisha kwamba tunatengeneza hii industry ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali kuwa sehemu salama. Karibu sana and see you next time. Don't forget to subscribe. Ciao.